Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo, karibu tuweze kuangazia mambo mawili matatu kuhusu tiba kupitia mimea asili. Kupitia hapa leo utaweza kufahamu namna ambavyo unaweza kujitibia ama kumtibu mtu mwingine kupitia mgomba wa ndizi ama wengi wakiita mdizi. Naam, karibu uweze kufahamu mambo kadha wa kadha kuhusu tiba yatokanayo na mgomba wa ndizi. Kwa ujumla, mti huu wa mgomba wa ndizi ama mdizi ni miongoni mwa miti ambayo wachawi na watu wabaya wanautumia kuwafanyia mambo mabaya na kuwatia madhara makubwa wenzao. Hakika mti huu unatumika katika matumizi mbalimbali yaletayo madhara, lakini pia wakati huo huo pia mti huu unaweza ukautumia katika manufaa kwa mwanadamu. Sasa karibu tuangazie baadhi ya faida za mti huu wa mgomba wa ndizi katika matibabu. Kupitia hapa leo sitaangazia mabaya ama vitu vibaya ambavyo hutumika kupitia mgomba wa ndizi. Karibu hapa tuangazie faida za mti huu wa mgomba wa ndizi ama mdizi kimatibabu. Moja, mgomba wa ndizi uko na uwezo wa kumzuia mtu anayetaka kuchukuliwa msukule kichawi. Cha kufanya ili kuweza kuzuia mtu asichukuliwe msukule kichawi, chukua vitoto vitatu vya mgomba au mdizi. Nafahamu kuna mgomba mkubwa, sasa chukua migomba ile midogo midogo, yaani vitoto vitatu vya mgomba wa ndizi. Kisha vikatekate vipande vidogo vidogo, kisha changanye na maji ya kivumbasi. Naam, kivumbasi wengine huita funguo ya wachawi. Kisha chemsha pamoja, halafu maji hayo yatumike kwa kuoga kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Nafanya hilo zoezi kwa muda wa siku 7 mfululizo. Hakika mtu huyo hawezi kuchukuliwa tena msukule kichawi. Ni mgomba wa ndizi. Kumbuka ni vitoto vitatu vya mgomba wa ndizi. Migomba ile midogo midogo ile itumie kufanya hivyo. Kingine nikwambie tu, mgomba hutumika kujificha dhidi ya watu wabaya, yaani wachawi wasikuone pindi wanapokusudia kufanyia ubaya. Naam, mgomba hutumika kujificha na watu wabaya, wale ambao wamepanga nia ya kukufanyia ubaya. Sasa ili uweze kujificha kupitia mgomba, usifanyiwe mabaya na watu wabaya, chukua karatasi nyeupe, kisha iandike jina lako, na pia andika jina la mama yako, na pia andika jina la baba yako. Kisha kwenye hiyo karatasi andika na manuizi yako ya kwamba unahitaji kujificha dhidi ya watu wabaya. Ukishamaliza kuandika yote hayo, ikunje karatasi yako vizuri, alafu nenda katika mti wa mgomba ulio mdogo, yaani kile kimgomba ambacho kimeanza kuota, mgomba mdogo mdogo ule ndio umeanza kuota. Kisha hicho kimgomba kitoboe tundu, alafu chomeka ile karatasi yake ambayo umeandika majina yako, majina mama yako, baba yako na manuizi yako. Chomeka katika huo mgomba. Hakika watu wabaya hawatakuona pindi wakipanga wakufanyia ubaya. Kwa hiyo itakuwa vigumu wao kukufanyia ubaya kwa kuwa watakuwa hawakuoni katika rada zao. Lakini kingine, kupitia mgomba, mgomba uko na uwezo wa kuondoa nuksi na mikosi katika mwili. Naam, mgomba uko na uwezo wa kuondoa nuksi na mikosi katika mwili. Cha kufanya, chukua mizizi ya mti wa mgomba au daka la mgomba, kisha likatekate, kisha chemsha kwenye maji, na hayo maji tumia kwa kuoga asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mfululizo. Nuksi na mikosi itakuwa ni yenye kuondoka kwako. Kingine pia kuhusu mgomba wa ndizi ama mdizi, ni dawa nzuri ya kumtuliza mtoto anayependa kulia. Kama una mtoto anapenda kulialia kila wakati, chukua mizizi mitatu ya mgomba, kisha ichanganye na maharage yoyote yale, kisha pika pamoja. Yakishaiva vizuri, mpe yule mtoto anayelialia, mpe ale yale maharage akiwa na watoto wenzake katika chombo kimoja.
Yaani umechukua mizizi yako mitatu ya mgomba, ukaiosha vizuri, ukachanganya na maharage yoyote yale, ukapika vikaiva vizuri. Chukua chombo chako, weka maharage peke yake, mizizi usiiweke. Alafu mchukue mwanao awe na watoto wengine, wape hayo maharage wale tu. Baada ya kumaliza kula, nikwambie tu huyo mtoto mwenye changamoto ya kulialia, tatizo litakwisha moja kwa moja. Nimekujuza hayo mawili matatu vile ambavyo unaweza kuutumia mti wa mgomba katika kujitibia ama kutibu watu wengine changamoto mbalimbali.